Washindi wangeweza kumshangilia Jehova kwa makofi mengi. Haleluya. Zipo kamba za mauti ambazo zimeshikilia karama. Unashangaa una karama lakini haiendi. Kuna kamba ya mauti imeshikilia karama, kamba ya mauti iliyoshikilia kipawa, kamba ya mauti iliyoshikilia future, kamba ya mauti iliyoshikilia destiny, kamba ya mauti iliyoshikilia kiroho na maisha ya kiroho, lakini kamba ya mauti iliyoshikilia maisha ya kwako. Binti mzuri Mungu ameumba mpaka mwisho akapumzika akaweka na nukta, lakini huolewi. Kamba za mauti ambazo zimeshikilia future yako, acha ikaachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa mikamba ya mauti ilikuwa imeshikilia Petro mwenyewe, alipigwa kibao na malaika akatoka mpaka nje, hana habari. Lakini alipofika hata wale waombaji, mikamba ya mauti imewashikilia. Petro ameonekana nje, wanasema hapana, sio yeye, ni mzimu, sio yeye, ni mizimu. Acha nikwambie ni yeye. Na mimi nataka nikwambie utaona vitu waziwazi katika maisha ya kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hofu ya mabadiliko ni moja ya kamba ya mauti. Ni kamba za mauti. Hofu ya mabadiliko, the fear of change, ni moja ya kamba ya mauti ambayo mtu anafika mahali anaona kwamba hapa nilipofikia nimefikia kwenye point of no return. Yani siwezi tena kupona, siwezi tena kutoka hapa. Lakini hofu ya mabadiliko itself yenyewe, fear of change itself, fear of change yenyewe ni kamba ya mauti. Kwa sababu unapobadilishiwa sura ya kawaida, Biblia inasema mbegu isipokufa haiwiki, lakini ikifa huzaa mazao mengi. Kwa hiyo unapoona kama kuna mabadiliko fulani kwenye maisha kwako, na hapo unalala usiku na mchana, unajiona kwamba sasa nimeisha, sasa nimeshindwa. Hata usiku unasikia sauti inakwambia hapa hautoki. Mimi nasimama kwenye madhabahu hii na kuambia unatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwenye huo ugonjwa unatoka, kwenye hiyo hasara unatoka, kwenye hiyo aibu unatoka. Tulitoka wengi, tulitoka wengi. Wewe unasema hutatoka, usitoke wewe. Si tulitoka, tulikuwa kwenye front page na tukatoka. Wewe umeandikwa wapi? Wewe umeandikwa wapi? Nione watu wachache wanaosema nitatoka. Kwenye hiyo aibu lazima utoke. Kwenye huo msiba lazima utoke. Kwenye hiyo fedheha lazima utoke. Kwenye hayo maumivu. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema ninatoka? Kwenye huo umasikini lazima utoke. Kwenye huo msiba lazima utoke. Wako wapi watu wanaosema kamba za mauti lazima zikatike? Inua mikono yako, piga vigelegele vya shangwe.